Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Paula. Penzi lao bwana linazidi kutaradadi kweli kweli. Yaani kila itwayo leo penzi lao linazidi kuwa la moto kweli kweli. Wanaotaka watake, wasiotaka wasitake, lakini ndo hivyo wao wanazidi kupeta mbele. Kuna watu ambao walitabiri kwamba huu mwezi hautoisha, lakini ndo hivyo tuko tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa mwa mwezi kuisha. Na penzi lao bado lina moto kweli kweli. Wanazidi kula raha, wanazidi kula bata. Unaona bwana, ambao wana chuki zao wanaendelea tu kuchukia, lakini wao ndo hivyo maisha yanazidi kufunguka kweli kweli. Wanakula raha kila itwayo leo. Haya, ukiachilia mbali na hivyo kuna video mbalimbali ambazo wanakuwa wanaziposti kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanaonesha jinsi gani walivyo na furaha, na kuna video hapa bwana ikiwaonesha hawa watu wapo wamekaa sehemu hapa huku wakiwa wana enjoy kabisa. Maisha ni mazuri mno, wanapendana kweli kweli, wanapendana kweli kweli. Na Paula anakuambia kiukweli alikuwa na RAYVANNY wakaachana. So maana yake sasa hivi amepata mwanaume mwingine, hata kama akiachana walimwengu haiwahusu. Nadhani hiyo taarifa niweza kukuletea kipindi cha nyuma kwenye zile jumbe zake ambazo aliweza kuziandika. Paula anasema kwamba ikitokea wameachana na Marioo sio kesi, na wala haiwahusu nyie walimwengu. Nyie endeleeni tu na maisha yenu na yeye aendelee na maisha yake. Anasema alipata mwanaume wa kwanza akawatambulisha, amepata mwanaume wa pili amewatambulisha. So mpaka sasa hivi manake Paula anatuthibitishia kwamba yeye ametembea na wanaume wawili tu ambao wanajulikana kwenye jamii. Unaona bwana, ni tofauti na watoto wa mitaani huko. Umri kama wa Paula tayari unakuta kuna bodaboda, kuna bajaji, kuna muuza chipsi, kuna wanani, wote wameshapita naye. Lakini Paula anakuambia ni wanaume wawili tu alafu mnamfokea. Acheni hizo zenu bwana. Sasa hapa bwana kuna video ameweza kuposti. Huyu akaja akasema kwamba tumebakisha ni mwezi mmoja tu ndoa iwepo, yani mwezi wa 7 ndoa ipo. Unaona bwana. So huyu hapa anasema hawa watu wamebakisha mwezi mmoja tu waweze kufunga ndoa yao rasmi. Anasema kwamba mwezi wa 7 jamani ndoa ipo. Mwezi wa 7 ndoa ipo. Tena ndoa kubwa kweli kweli. Kwenye ndoa hapo sidhani, kwa sababu najua ndoa si kitu cha kukurupuka. Tuliona mamake Paula Kajala Masanja kipindi wanavishana pete na Harmonize, mpaka watu pale walianza kutoa ahadi mbalimbali. Kuna mtu alitoa milioni 10, kuna mtu alisimamia sijui nini. Majizo akasema mimi vyombo vya TV yangu itahusika katika kurusha tukio hili na kusimamia kila kitu pasipo kulipwa chochote kile. Unaona bwana, so kila mmoja alizungumza lake pale, lakini ndoa si kitu cha mchezo mchezo bwana. Walikuja kuachana hata wakujulikana kwamba chanzo ni nini cha kuachana kwao. Yakaja akasema kapo hii ndo kapo ya mwaka, hii kapo ndo kapo ya mwaka. Huyu hapa mwingine pia yakaja akasema pia kwamba huyu dada jamani aolewe tu kwa kweli mwe, maana anakitembeza kweli kweli. Tu dada aolewe tu jamani, maana anakitembeza mno. Yakaja akasema kwamba ndo maana kwamba ndoa ya kanisani ama msikitini. Ukinijibu hapa nakupa jibu. Kwamba hiyo ndoa yao sasa itakuwa ya kanisani ama msikitini, kwa sababu Marioo ni Muislamu, Paula ni Mkristo. Unaona bwana, hao wataenda mahakamani, kwa sababu ukishindwa hizo zote, kuna ndoa ya mahakamani, kuna ndoa ya kimila, zote hizo hazihusishi dini. Kwa maana yake mtu anaendelea kuwa kwenye dini yake, lakini ndoa imeshafungwa. Kuna ndoa za mahakamani na kuna ndoa za kimila. Huyu akaja akasema kuwa kwamba na tunajua uongo kama wa mwanzo, kwamba na tunajua uongo kama wa mwanzo, kwa sababu kwamba kila mtu na mbuyu wake jamani. Marioo hata havutii jamani, wewe utamuona mbaya, mwenzio atamuona mzuri. Jamani, watu ni wajinga eti. Kila mtu na mbuyu wake, Marioo hata havutii. Kweli wewe utamuona mbaya, kuna wengine watamuona mzuri. Kila mmoja of course ana mtu ambaye anamtaka. Irene Uwoya alisema yeye hapendi mwanaume soft soft, anapenda mwanaume yani mwenye sura ngumu.
Mwanaume mwenye sura ya kazi, mwanaume mwenye sura ya kazi. Samahani kwa kumzungumzia marehemu, lakini mtu kama Ndikumana vile alivyokuwa, mtu kama Dogo Janja, ni mtu wa kazi kazi, unajua zile. So yeah, watu wakasema kwamba hao watu wenye sura ngumu, unakuta wanawake wengi wanawapendia mashine, kwamba bwana akiwa kwenye kazi ni kazi kazi kweli, sio mtu soft soft, hata kwenye kupiga kazi anaanza kujilambalamba midomo, kamoja chali no, naona bwana. So yeah, huyu hapa anasema kila mtu ana mtu wake. Wewe unayemuona mbaya kuna mwenzako anamuona mzuri. Wewe ambaye unamuona mzuri kuna mwenzako anamuona mbaya. Iko hivyo. Huyu akaja akasema tunasubiri kama ni kweli. Huyu akaja akasema kwamba umbea jamani umekuzidi wewe naye, ndio maana unaandika unakosea, yaani unakuaga na haraka kama cha asubuhi. Akaja akasema kwamba sasa huko tunakuelekea Shakahola, tumuone Yesu ndoa mapenzi shikamoo. Shakahola, tumuone Yesu ndoa, sijui ana maana gani huyu jamani. Mambo ni mengi kweli kweli. Watu wanaandika vitu visivyoeleweka ili mradi ameweka comment. Akaja mwingine pia akasema kwamba inaonekana mnaforce sana mapenzi nyie. Inaonekana mnaforce sana kwamba bwana Paula pamoja na Marioo wanaforce mapenzi, wanaforce mapenzi. Hawapendani kwa dhati ila wanaforce mapenzi. Akaja akasema sasa huko tunakoelekea. Okay, sawa, huyu hapa amerudia comment. Mwingine pia akaja akasema naipenda hii kapo jamani, no matter what. Kuna watu wanaisema vibaya, lakini mimi kiukweli ni kapo yangu pendwa sana ambayo naikubali. Akaja akasema pia kwamba sikia tu raha, baadaye mama yako ataanza kulia eti mmemshare. Kwamba eti sasa hivi ni raha, lakini baadaye mama anaanza kulia kwamba wamemshare Marioo. Do,